Klabu ya Yanga imerejesha utaratibu wa kuweka timu kambini kwa muda mrefu, ikiwa ni sehemu ya juhudi za kutetea mataji ya Ligi Kuu Bara na Kombe la FA baada ya kushindwa kufikia hatua ya robo fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Hatua hii imekuja baada ya mazungumzo kati ya uongozi wa klabu na kocha mpya Sead Ramovic, ambaye ameeleza kutoridhishwa na hali ya wachezaji wanaporudi kutoka nyumbani kwao, hali inayomlazimu kuanza upya kuwaweka katika utimamu wa mwili. Utaratibu huu ulifanyika awali chini ya kocha Nasreddine Nabi, Aprili mwaka 2021 hadi Juni mwaka 2023, na kambi hiyo ya Avic ilichangia mafanikio makubwa ya klabu, ikiwemo kushinda mataji 9 katika misimu mitatu, matatu ya Ligi Kuu, matatu ya Kombe la FA na matatu ya Ngao za Jamii. Nabi pia aliongoza Yanga kufika fainali ya Kombe la Shirikisho Afrika msimu wa mwaka 2022 hadi mwaka 2023. Kocha aliyefuata Miguel Gamondi aliendelea na utaratibu huo na kufanikisha Yanga kushinda mataji mawili ya Ligi Kuu na Kombe la FA, pamoja na kufika robo fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika msimu wa mwaka 2023 hadi mwaka 2024, rekodi iliyokuwa haijafikiwa kwa miaka 25. Hata hivyo, mabadiliko ya utaratibu msimu huu yalishuhudia timu ikianza kukaa kambini kwa siku chache kabla ya mechi, hali iliyopelekea kushuka kwa kiwango na matokeo mabaya ya ligi, ikiwemo kupoteza mechi mbili mfululizo. Ramovic aliyeteuliwa Novemba mwaka 2024 ameiongoza Yanga kucheza mechi 11 za mashindano rasmi, ikishinda 7, sare 2 na kupoteza 2. Katika juhudi za kuimarisha kikosi na kuhakikisha mafanikio zaidi, Ramovic ameomba timu irudi kambini muda mrefu kama ilivyokuwa awali. Kambi hiyo imeanza rasmi leo kwa maandalizi ya mchezo wa Kombe la FA dhidi ya Copco utakaochezwa Jumamosi katika uwanja wa KMC Complex, Dar es Salaam. Hatua hii inalenga kuimarisha viwango vya wachezaji na kuipa klabu nafasi bora ya kutoa mataji ya ndani msimu huu.